Habari, leo napenda kwenda kuelezea kuhusu changamoto kidogo ya watu ambao wanahitaji kwenda kusign out akaunti zao za Gmail kwenye simu zao. Kuna kesi kama hizo ambazo tunazipata mara kwa mara. Mtu anataka kusign out baada ya kutumia akaunti yake, basi anataka kuondoka kama anapokuwa na sign out kwenye kompyuta, basi naye vile vile anataka kusign out kwenye simu yake. So nipende tu kuelezea kidogo hapa ni kwamba changamoto hii ya kusign out kwenye email yako au kwenye Gmail yako, unapokuwa unaiweka kwenye simu yako huwa ina linki au huwa zinaungana na zile application za Google Play Store. Kwa maana hiyo ni kwamba unapokuwa unataka kusign out account yako ya Gmail ni sawasawa kama unataka kustop zile application zako, kwa sababu application zako zote unapokuwa unazipata Play Store huwezi ukazipata bila kwa kutumia nini? Kwa kutumia akaunti yako ya Gmail. Kwa hiyo ili kusudi upate access kwenye application Play Store, download kama unavyokuwa una download Facebook, Instagram au application yoyote kule Play Store, ni lazima itumike Gmail account yako. Sasa unapo sign out ni sawa sawa unataka kuistop ili kusudi Play Store kule isifanye kazi sana. Kwa hiyo kwenye simu yako ya smartphone ni ngumu zaidi kupata option ya kusign out, na ndio maana umeona hawajakuwekea application ya kusign out kwa sasa hivi. Huenda baadaye wanaweza kuweka hiyo feature ambayo ya kusign out. Kwa sasa hivi bado hiyo application ya kusign out hakuna, kwa sababu unapo sign out unajikuta mwisho wa siku unaenda ukastop zile application zako zingine, kwa sababu zinategemea hiyo Gmail yako iwe hewani wakati wote ndio uaccess hizi application. Sasa ili kusudi kama unataka kusign out, inawezekana kuitoa hii account yako, kwa sababu huenda labda hutaki message watu wazione. Mfano simu mtu anaweza asiweke lock ya simu yake iko wazi, kwa hiyo mtu anaweza akachukua simu yake, anaweza kaingia kwenye email na akasoma baadhi ya message zako kwenye simu zako. Kwa hiyo mwingine anataka option hii ya kusign out. Sasa pendekezo langu ni kwamba kama unataka kuitoa account yako kwa muda huo, mfano utaki ionekane kama mtu anataka kumkabidhi simu au labda unataka isionekane kwa muda huo, basi tufanye zoezi ambalo tunasema unaweza ukaremove, unaweza kuiondoa account, unaweza ukaremove. Hiyo option ipo, lakini kusign out huwezi. Sasa nataka niende kuelekeza namna gani ya kuremove account yako na namna gani ya kuweza kuweka password au lock ya hiyo Gmail account yako, ili kusudi hata mtu akiingia kwenye Gmail yako basi asiweze kusoma hizo message ambazo wewe unahisi kwamba ikiwa hewani basi mtu anaweza akasoma. Twende kuona njia, ngoja nielekeze hapo kwenye simu yangu njia ya kwenda ku remove hii account yako ya Gmail kama unataka kuiondoa kwenye simu yako. Ukitaka ku remove account yako ya Gmail kwenye simu yako, basi utabonyeza icon ya Gmail. Kama kwenye simu yangu hapa ipo, nitabonyeza icon ya Gmail. Utaenda zile kwenye application zako, simu yako yoyote. Utaenda kwenye application zako, alafu kisha angalia icon ya Gmail, kisha ibonyeze, kisha ibonyeze, itafunguka hiyo icon yako ya Gmail. Kisha nenda profile picha pale pale kwa juu upande wako wa kulia, utabonyeza kale ka profile picha yako. Alafu utaziona akaunti zako zenyewe, kama ziko mbili, ziko tatu, ziko nne au iko moja, utaiona akaunti yako zile za Gmail. Kisha utaenda sehemu alikuandika manage account on this device, kwa hiyo utabonyeza ili neno. Hiyo naelekeza namna ya kufuta akaunti yako au ya kuremove account yako kwenye hicho kifaa. Alafu kisha utaangalia ile akaunti ambayo unataka kuitoa. So kwa mfano mimi hapa ziko akaunti nyingi, mimi nataka niitoe akaunti ambayo inaitwa Far Connection, nataka ni remove hiyo kwenye device hiyo. Kwa hiyo utabonyeza hiyo account, alafu kisha utabonyeza remove account. Utabonyeza hiyo button ya remove account. Removing this account will delete all its message, contact and other data from the phone. Kisha utabonyeza remove account. Kwa hiyo kwa wakati huu message na baadhi ya vitu vyote vitatoka kwenye simu yako. Haina maana kwamba vitafutika vyote kwenye akaunti yako ya Gmail. Akaunti yako ya Gmail itaendelea kubaki, ila kwenye hiyo simu vile vitu vyote ambavyo vilivyoingia au vilivyokuwepo basi vitatoka, yani hutaviona. Lakini kama uta access, utaingia kwenye kompyuta yako, akaunti zako nani, message zako zote utaendelea kuziona kama kawaida. Usihofie kwamba hapo Umeniambia kwamba kila kitu kitafutika, basi hata kwenye yani totally kwenye Gmail yako basi vile vitu vyote vimefutika. Hapana, ila vitafutika tu kwenye hiyo device yako, yani haitakuwepo tena hiyo account, vitabakia tu vile vitu vingine. Kwa hiyo ina maana hata baadaye nikisema niingize tena, vile vitu vyote vinaendelea kurudi kama vilivyo. Kwa hiyo vile vitu vyote vinaendelea kubaki kwenye database ya kwao, ila kwenye simu yako sasa ndio ile account imetoka na zile vitu vyako vyote vimefutika, hautaviona tena. Kwa hiyo ile message usi nani sana. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba tayari akaunti yangu ile imeondoka. Kwa hiyo sasa hata kama nikitaka ku access ile email yangu sitoipata ya far connection. Kwa hiyo hapa ni namna ambayo ya kuremove. Kwa hiyo ukitaka kusign out account yako ya email ya Gmail, basi unatumia tekniki ya kuremove kama niliyokuelekeza. Sasa kama unataka kuweka lock, kwa mfano unataka iendelee kubaki account yako, lakini unataka kuweka lock tu, kupata access ya kuweka lock ya application yako ya Gmail, mtu akiingia asisome message zako. Kwa hiyo utaingia Play Store, utaenda kwenye application zako za simu, utabonyeza Play Store. Alafu kisha kwenye kusearch utaandika AppLock, to search andika AppLock, kisha unaweza ukatumia hii ambayo iliandikwa AppLock hiyo, utabonyeza halafu utainstall hiyo AppLock. Utasubiria mpaka imalize kuinstall kwenye simu yako hiyo AppLock. So hiyo application unaenda kuweka password au unaweza kuweka lock kwenye hiyo Gmail account yako. So ukitaka kuingia kwenye Gmail account yako ni lazima uweke lock au uweke password zile ambazo ulizoseti ili kusudi uweze kusoma message za kwenye email account. So lakini vile vile hiyo AppLock inaweza kutumika hata kwenye application zako zingine ukazifunga, yaani mtu asiweze akaingia direct moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukaifunga application kama ya Gmail account, unaweza ka Facebook, social media zako. Asilimia kubwa tumeona kwamba wengi sana wanavyokuwa wanatumia kwenye simu zao huwa wanasahau ku log out. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye Facebook yako ukainteract, alafu mwisho wa siku ukaacha ku log out, au kwenye Instagram ukaacha ku log out. Sasa mtu anapokuja kuishika simu yako haraka, anaweza akaingia kwenye simu yako hiyo akabadilisha password na mwisho wa siku akaunti yako akaiiba. Kwa hiyo tunaweza tukaibiana tu akaunti kwa namna hiyo. Mwizi sio wa kutoka mbali, yani hajahaki akaunti ya mtu wa mbali, ila tu ni huyo huyo ambao uliokaa naye labda jirani yako, basi akachukua tu simu yako muda huu ambao wewe ulioacha dakika mbili, yeye akachukua akabadilisha password kwa sababu hakuna lock yoyote. Au inawezekana anaijua ile lock yako ya mwanzo kabisa ya ku unlock hiyo simu yako, kwa hiyo akawa anaijua pattern yako ya kuingiza. Kwa hiyo akiingiza tu pattern, mwisho wa siku anaingia kwenye akaunti yako ya social media, kwa sababu ulikuwa huja log out, basi anabadilisha password, anabadilisha labda namba ya simu na vitu vingine. Hapo kwa dakika chache tu unajikuta unaporudi pale tayari mtu ameshafanya hizo access zote. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta unaanza kulalamika kwamba akaunti yangu wameihaki, kumbe ni mtu ambaye wa jirani yako hapo amekufanyia vitu kama hivyo, wala hajatoka mbali sana. Kwa hiyo hiyo application vile vile inaweza kukusaidia hata kwa sababu utakuwa na ile lock ya kutoa simu yako, lakini vile vile utakuwa na lock ya kutoa kwenye, ili kusudi mtu uingie access kwenye application. Kwa hiyo mtu anaweza akaweza kutoa ile lock ya hapo mwanzo, lakini akataka kuingia sasa kwenye Facebook ambao ulisahau ku log out au kwenye Instagram ambao ulisahau ku log out. Mwisho wa siku hii application ikamwambia ingize tena password nyingine ili kusudi apate access kwenye hizo application. Kwa hiyo inaweza kamletea uzuizi fulani ya ndani yake. Kwa hiyo nayo inaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine kwa kulinda akaunti zako au kwa kulinda application zako, kwa sababu wengi tumeona kwamba wanasahau sana ku log out social media zao. Kwa hiyo ni rahisi sana hata rafiki yako kuweza kukuibia hapo hapo, kuibadilisha details, alafu mwisho wa siku ukarudi ukasema akaunti yangu wamehaki.
Tunasema mbaya wako mara nyingi ni huyo rafiki yako ambao uliokuwa naye jirani. Anakuangalia pale unapokuwa unatoa lock yako, unatoaje hapo ya simu yako. Akishajua tu basi anaweza akakuchezea mchezo wote. So mwisho wa siku anaweza kahaki, anaweza akachukua hiyo akaunti yako. Kwa hiyo hizi application za kulock wakati mwingine huwa zinasaidia angalau uweke password au uweke zile lock kwa baadhi zile application zako unahisi mara nyingi huwa ulog out. So tusubiri imalize kuinstall alafu tuifungue hiyo AppLock. So baada ya kumaliza unaifungua hiyo AppLock yako. Kishafunguka utaweka pattern yako, utaiseti pattern yako ambayo unataka kuitumia kwa ajili ya kuunlock hizo ya kuangalia hizo application zako. Mimi mfano rahisi naweka Z tu, unaweza ukaweka pattern ambayo kidogo inakuwa ni ngumu. Narudia tena kuweka Z. Aha, ukishamaliza uta agree, utabonyeza agree and start. So baada ya hapo utatafuta ile application yako ya Gmail ambayo hii hapo unaitaka kuilock. Kwa utabonyeza kaukufuri ili uifunge hiyo application yako. Kisha utairuhusu hiyo require permit ya 5 0 above, utapermit. Utabonyeza neno la permit ili uiruhusu. So hapa utaenda sehemu ilikoandika AppLock, imeandikwa not allow, kwa hiyo utabonyeza ili uwe allow. Alafu utairuhusu. Ukishairuhusu utarudi nyuma. Alafu kisha utaenda sehemu alikoandika hapa please permit draw over other apps to get advanced feature, na yenyewe utaipermit. Kisha utairuhusu, utaibonyeza hapa allow. So baada hapo utakuwa umekamilisha. Sasa ndo utaenda kwenye ile Gmail. Utapata access sasa zote wameweka wamezilock. Ina maana application zako zote wamezilock. Kwa hiyo wewe utazitoa zile application zote ambazo hutaki ziwekwe password au ziwekwe lock ile ya pattern ambayo tuliichora pale. Kwa hizi zote mimi nazitoa, ila ya Gmail naiacha. Kwa hiyo utaangalia na zile ambazo wewe unataka kuziacha zile lock zake, utaendelea kuiacha hiyo lock. Zile ambazo unataka kutoa ile lock, basi utabonyeza zote ili utoe lock. Kwa kama Messenger yangu nataka ni na yenyewe naye niweke lock, ndaiacha. Kwa hiyo ndaendelea kutoa zile lock ambazo hizo application ambazo naona hazina shida. Zile ambazo za muhimu naweza nikatoa nikaacha hiyo lock. Kwa hiyo nahakikisha zote umeshakamilisha. Utapitia application zako zote utatoa. So baada hapo unaweza ukarudi nyuma. Ina maana tumemaliza ile zoezi letu. Kwa hiyo uta exit. So twende kuona je, Gmail yetu ina lock. Kwa hiyo naenda kubonyeza hiyo Gmail account yangu ili niweze kusoma message. Kwa hiyo haiwezi kaingia direct moja kwa moja Gmail account mpaka ndo nitasoma message za ndani ambazo zilizokuwa kwenye Gmail account yangu.
Kwa hiyo hii application inasaidia baada ya kulock zile application zingine. Mpaka kufikia hapa niseme asante kuanzia mwanzo mpaka mwisho.